One Day Yes TV Online. Sisi.
Ya, nawasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Nyuma ya kamera niko na Sake kama Sake. Mtangazaji ni Fido Mafunguo, bila kumsahau One Way from America. Na leo tuko na social interview na kijana wetu wa nguvu sana. Ataweza kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Bana vipi?
Safi.
Wakumuita nani vile?
See the boy.
Side Boy.
Yeah.
E bana Side Boy, kuna tetesi zako ambazo zilivuma sana mitandaoni, vile vile na status zako kwamba uliwahi kukutana na Jux. Sijui mlikutana wapi vile?
Kigoma.
Ila ni kweli?
Ndiyo ni kweli.
Jux.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka wamekutana na Jux?
Da, jamaa, yani jamaa alikuwa na show Kigoma. Alikuwa na show Kigoma sasa wakati wanatangaza ndo tukawa tumepamiana naye blaza pale. Tukawa tumeomba picha, blaza akawa ametukubalia na tukawa tumeshika naye picha.
Yaani sio kana kwamba ulikuwa ni wewe peke yako, mlikuwa ni wengi.
Yeah. Ila so wengi, so wote ambao walipiga naye picha. Yeah.
Ndio.
Walikuwa ni baadhi ila so wote. Kama watatu hivi, mtu tatu hivi. Na wale mtu tatu na mimi nikuwepo. Ndo nikawa nimepiga naye picha. Yeah, na ninayo hapa.
Unayo.
Ndio.
Unaweza kutuonyesha ushahidi?
Yes.
E bana, kama mnavyomsikia Mr. Kijana hapa amekutana na Jux mazingira ya Kigoma kama mnavyomuona hapo, amekutana na Jux wakaweza kupiga naye picha na alikuwa na wenzake watatu. Hao watatu wanawajua yeye mwenyewe. Unaweza kuwataja kwa majina hao marafiki zako watatu?
Ah, majamaa mimi siwajui kabisa. Siwajui. Ila ni watu ambao tumepamiana nao tu, unajua tena.
Mlikutana wote ni mashabiki tu wa Jux.
Yeah.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Jux wote wanaweza kumfuatilia Jux na One Day Yes TV.
Jamani, mashabiki wote wa Jux jamani, tuzidi kumfuatilia blaza na mashabiki wa One Day Yes TV. Usisahau ku comment, ku like, ku share. Yeah. Next time.
Basi bila kusahau kabisa kwenye hiyo show ya Jux, maana umesema kwamba Jux alikuwa anakuja kupiga show.
Ndio.
Ulishiriki kwenye hiyo show ama ulishiriki tu kupiga naye picha
Nilishiriki.
kwenye show?
Ndio.
Na vipi ilikuwaje?
Ah, show ilikuwa vizuri. Ilikuwa vizuri kabisa, alijaza watu wengi. Yeah.
Ulienjoy nini hasa?
Siku ile
Ndio.
nilienjoy sana kuimba kwake yani. Nilienjoy sana na kuna vitu ambavyo nilijifunza kupitia blaza yani. Yeah.
Basi nyimbo moja ambayo labda Jux aliimba pale ambayo ilikukosha sana, labda tufahamu hata kwa jina ama hata kwa kionjo kidogo.
Enjoy.
Enjoy.
Yes.
Ile ambayo aliimba na Mondi.
Yes.
Ah. Basi poa, asante sana.
Vitu kama
Kwa jinsi ulivyomwona Jux, Jux ni mtu gani?
blaza. Jux ni mtu ambaye ana brand sasa hivi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Aliwapokea katika hali gani? Yani alikuwa na hali gani? Dharau ama kitu kama na hicho?
Ah, jamaa yeye yuko sure kabisa, yani hana mambo ya dharau nini. Jamaa yuko sawa kabisa.
Yupo sure.
Yeah.
Kuona wewe ni kati ya mashabiki wa Jux ama ulijisikia tu kupiga naye picha kama star nini ukajisikia na upige tu naye picha kwa sababu ni superstar, kitu kama hicho?
Ah, mimi ni shabiki wake yani.
Shabiki wake.
Yeah.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Jux wote vile vile na mashabiki wa One Day Yes TV.
Ah, jamani, mashabiki wote wa Jux jamani, tuzidi kumfuatilia blaza na mashabiki wa One Day Yes TV.
One Day Yes TV.
Msisahau ku like, comment, ku share. Yeah, hivyo yani.
Basi wape jina lako tena. Nani vile?
See the boy.
Side Boy. E bana, tumemaliza kipindi na Side Boy hapa kama mnavyomsikia aliweza kukutana na Jux, ni mshabiki wa Jux mkubwa sana, alikutana naye mazingira ya Kigoma.
Yeah.
Na tupo na Sake kama Sake nyuma ya kamera, bila kusahau Fido Mafunguo, vile vile One Day from America. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.